Kosa gani kubwa nililolifanya kwako mpaka unipe adhabu kubwa kiasi hiki? Ina maana tayari ushasahau mema yote niliyofanya kwako? Kumbuka mimi nilijinyima ili mradi wewe usome tu.
Malesa, hebu usinipigie kelele. Kama pesa ulizozitoa zinakuuma sana, basi sema nikulipe.
Tina, ndo unaniambia maneno hayo mimi? Leo hii nimekuwa mjinga kwako, si ndio?
Nisikize Malesa, mimi na wewe zilipendwa. Wewe ni mwanaume gani usijua kuachwa? Hivi hakuna mwanamke mwingine zaidi yangu mimi, sio?
Tina. Kuna nini hapa?
Huyu kaka alitaka nimwelekeze njia, ila mimi nikamwambia ni mgeni mtaa huu.
Kwa hiyo ni mpita njia?
Eh.
Sasa mbona umesimama juani? Tuondoke.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah.
Roho yangu bado ina wasiwasi kuhusu yule kijana pale barabarani. Nafikiri una nafasi ya kuniambia ukweli. Na nashangaa mpaka sasa hivi kwa nini hujafanya hivyo.
Unajua yule ni mpita njia tu. Mimi mwenyewe hata simfahamu. Alafu yeye ndio kwa siku yangu ya kwanza kukutana naye.
Mimi naamini ni kweli itakuwa ni mpita njia. Lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanya imani yangu ife ama ivunjike. Ile conversation ya mazungumzo yako wewe na yule bwana ndio inanitia wasiwasi. Inaonesha kabisa yule mtu ana kitu moyoni kinamuumiza na ndicho alichokuwa anawasilisha kwako wewe. Hata uso wake tulikuwa tunazungumza. Eh? Mpita njia gani anaulizia njia kwa staili ile?
Mimi najua tu Kevi wivu tunakusumbua. Hamna chochote hapa.
Wewe usitafute visababu na visingizio vya kujificha ficha. Na ndo tabia yenu wanawake wengi. Pale mwanaume anapoulizia juu ya matendo yako ambayo ana wasiwasi nayo, wewe unakimbilia kusema ni wivu. Unaona? Kwa nini mlikuwa mnafokezana kama kweli ni mpita njia?
Mimi sijafokea naye.
Mlikuwa mnafokezana, unataka ukatae nini? Kwani mimi sijasikia pale? Alafu majibu yako yanazidi kunitia wasiwasi katika hilo ujue.
Mimi yule kijana simjui wala simfahamu wala sijui anapokaa. Ningekuwa namjua jamani mpenzi wangu ningekwambia. Sio kwa nini kufiche?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Mimi sawa nitakubaliana na majibu yako. Lakini kama nitajua kuna kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na yeye, tena nikajua mwenyewe bila ushirikiano wako, utakuwa hauna bahati katika hilo.
Kevi, huo ni wasiwasi wako tu. Hamna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yule mkaka. Kwa nini sio muelewa? Au naongea nini mpaka unielewe?
Sawa. Sawa. Tufanye maisha. Sawa eh? So umesema ufahamiani naye?
Ndio.
Jamani, kwa hiyo nikubali mtu kama sifahamiani naye niseme tu nafahamiana naye? Hivi naingia akilini kweli Kevi?
Siujuti moyo wangu kupenda.
Okay, mimi niko ndani.
Aya, nachojuta kila mie nikipenda ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila mie napopenda.
Malesa rafiki yangu, haya ni matokeo ya ubishi wako. Kama ungesikiliza ushauri wangu toka mwanzo, yasingekukuta haya.
Neli, haujui ni jinsi gani najisikia kwenye moyo wangu. Nilipoteza kila kitu nilichonacho kwa ajili yake, nikiamini kuwa natengeneza familia yangu, na sikutegemea kama leo atanifanyia haya aliyonifanyia.
Mimi nikupe pole tu rafiki yangu, lakini kuachwa na mwanamke sio kuachwa na maisha. Bado una nafasi ya kuendelea kuishi na kutafuta furaha ya moyo wako.
Neli, ni rahisi sana kuzungumza, lakini sio kutenda. Wewe unafahamu jinsi nilivyompenda yule mwanamke. Nilidiriki kujinyima nisile, nisivae ili yeye asome. Leo kweli nastahili kulipwa haya?
Uchungu wa kidonda anaufahamu aliyenacho. Mimi sina cha kukwambia zaidi ya pole ya rafiki yangu. Na kwa sasa unapaswa kusahau kila kitu kuhusu huyo mwanamke na kuanza maisha mapya, maisha bila yeye.
Sio vyepesi, sio vyepesi kama unavyofikiria. Yaani nimtoe moyoni mwangu, nimsahau na haya maumivu aliyonipatia.
Kaka, yule mwanamke hakutaki tena. Ukiendelea kujing'ang'aniza utajiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Mimi ninachokushauri, hebu achana naye, tufanye maisha mengine kabisa. Na ninaamini Mwenyezi Mungu atakuletea fungu lako. Malesa. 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 Mpaka muda huu umelala ndugu yangu. Haujui kama tunapaswa kwenda kazini?
Kiukweli mimi sijisikii vizuri kabisa. Acha leo nipumzike, nitaenda kesho.
Malesa, hebu acha masiara na kazi. Cheza na kila kitu lakini sio kazi ndugu yangu.
Neli, nimekuambia leo sijisikii vizuri. Hem, niache nipumzike ndugu yangu.
Malesa, unapumzika vipi sasa? Unapumzika vipi? Unajua kuna swala la maji, kuna swala la umeme, kuna swala la kodi bado. Embu masuala yako ya mapenzi usiachanganye na kazi.
Neli, umesikia wapi mimi nimeongelea masuala ya mapenzi? Mimi nimekwambia nimechoka, hem niache basi nipumzike.
Hata mimi nimechoka hivyo hivyo. Leo ni siku ya tatu naenda kufungua kijiwe peke yangu. Hebu amka tuende kazini bana. Ah.
Kwa Neli, mimi nikiwa na matatizo, wewe kama ndugu yangu, huwezi kunisaidia?
Hayo sio matatizo Malesa. Hayo sio matatizo, ni ujinga wa kujitakia mwenyewe.
Basi poa mwanangu, haina noma. Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Oya, hiyo mionyesho yako mwisho leo. Ukiendelea na mimi nitafunga kijiwe, tuje tuishi wote nyumbani hapa. Na mimi nifunge kijiwe, tuje tukae nyumbani. Alafu tuone ikifika muda wa kodi tutalipa nini.
Poa Neli, si nishakuelewa ndugu yangu. Wewe tangulia, mimi nakuja. Wewe nenda, mimi nakuja.
Poa, baadaye.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya, nachojuta kila mie nikipenda ndo napoachwa.
Aliyesema chaguo kwa macho naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah.
Wewe, aliyekuruhusu uingie humu ndani ni nani? Eh? Aliyekuruhusu uingie humu ndani ni nani?
Tina, mimi sijaja hapa kwa ubaya. Unafahamu fika jinsi gani ninavyokupenda. Kiukweli nimeshindwa kabisa kuachana na wewe.
Hivi unaongea vitu gani wewe mpuzi? Na unajiamini vipi kuingia humu ndani?
Mimi nilishakwambia Tina, nipo tayari kufa kwa ajili ya mapenzi. Sio humu tu ndani, hata kaburini ikibidi nitakufuata. Hivi Tina, unaelewa nini kuhusu mapenzi? Mimi nimejinyima vitu vingapi ili uweze wewe kusoma? Unafikiri mimi nilikuwa sipendi kula vizuri? Unafikiri mimi nilikuwa sipendi kuvaa vizuri? Lakini kwa ajili yako nilijinyima wewe ulizike. Lakini bado unaniona mimi mpumbavu.
Malesa, naomba utoke ndani kwangu kama sijakuitia mwizi. Malesa, toka.
Sikiliza basi. Wewe ndo mwanamke wangu. Isitoshe wewe ndo nakupenda, wewe ndo ndoto yangu. Kwa nini unanifanyia haya yote?
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya ndio matokeo ya ubishi wako. Hivi yule mwanamke ni kitu gani cha thamani hasa kinachoendelea kukuvutia wewe hadi anaweza kukuingiza kwenye matatizo kama hivi? Hebu jitazame ulivyoumia, haujionee huruma?
Tatizo sio kuniingiza kwenye matatizo, wala sijali hata kwenye kuumia kwangu huko. Kinachoniuma, yule mwanamke mimi nampenda sana, na unajua ni kiasi gani nilivyomhangaikia kumpambania mpaka afike pale alipofika saizi. Siwezi kukubali Neli. Tina ni wa kwangu. Nimeteseka sana kumsomesha.
Acha ujinga wewe. Yaani bado unaendelea kumhesabu kuwa Tina ni mwanamke wako? Pale kubali chukua umepoteza. Ichukulie kama funzo kwako. La sivyo, ukiendelea kulazimisha tui la nazi kuwa maziwa, unachokitafuta ni kifo, tena kifo cha kujitakia mwenyewe.
Unamaanisha nini?
Ameshakutamkia kuwa hakuhitaji na umeshajua kuwa na mwanaume mwingine tayari, lakini bado unaendelea kumng'ang'ania. Si uenda wazimu? Kiukweli nimekutana na mataira wengi, lakini wewe ni mara 10 ya hao niliokutana nao. Na maanisha wewe ni mjinga, tena mjinga wa mwisho.
Hayo matusi sasa ndugu yangu.
Sio matusi, nakwambia ukweli, japokuwa ni mchungu. Jitazame ulivyo na hali yako. Mimi ndo nahangaika na wewe sasa hivi. Yeye yupo huko anakula raha na mwanaume wake, hana habari na hajui kuwa unaendeleaje, na wala sidhani hata kama anakufikiria. Hebu amka kwenye usingizi uliolala. Kama masiara ujue ulikuwa unatengenezwa kesi ukaozee jela. Nisingepambana mimi na kulialia kwa wale maaskari, sijui ungekuwa na hali gani huko sero sasa hivi.
Basi ndugu yangu, nimekuelewa. Pia nashukuru kwa kuja kuniokoa kule kituoni. Maana wale maaskari wote walikuwa wanaamini mimi ni mwizi. Kutokana na maelezo aliyotoa Tina, wote walimwamini yeye.
Umeona sasa? Yule mwanamke hakufai tena ndugu yangu. Shauri yako, unachokitafuta utakipata.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta.
Na pia mimi sijisikii vizuri nikikuona unapitia hiyo hali. Malesa, jaribu kufungua moyo wako. Fanya basi hata majaribio ili niweze kuziba hiyo nafasi, kwa sababu mwanamke unayemtesekea Malesa, yeye ana mtu mwingine. Alafu mimi nakupenda, kwa nini hauniamini? Au niambie, labda unahitaji mwanamke wa aina gani? Mimi niko tayari kufanya vyovyote unavyovitaka. Mimi niko tayari kuwa vyovyote unavyotaka, hata kubadilika kwa chochote ambacho haukihitaji kwangu.
Nitafanya kwa ajili yako Malesa. Kumbuka naumia. Malesa, nakupenda. Alafu maumivu unayoyapitia ni sawasawa tu mimi ndo nayopitia hayo maumivu.
Hapana Vai, we ni mwanamke mrembo sana na unavutia kwenye kila macho ya mwanaume.
Sasa kwa nini hautaki kunipa nafasi?
Labda nikwambie, hatima niliyoibeba bado sijaifikisha mwisho. Mapenzi ni hisia na mimi sina hisia na wewe. Ukitaka tujilazimishe utakuja kuumia baadaye.
Usiseme hivyo. Mimi sidhani kama huko mbeleni naweza kuja kuumia, kwa sababu mimi nakupenda na nina uhakika naweza kukubadilisha, kukutoa kwenye hiyo situation ya maumivu, kukuleta kwenye situation ya furaha, kwa sababu mimi nakupenda Malesa. Najua unaongea hayo yote kwa sababu ya maumivu ulionayo, lakini Malesa, kosa la mwanamke mmoja usitumie kutuhukumu wanawake wote. Mimi na imani naweza kukufanya ukawa tofauti, na imani naweza kuifuta hiyo hali uliokuwa nayo. Maumivu ya mapenzi kwako yakawa ni historia, na kuahidi hutojutia kunichagua niwe sehemu ya maisha yako.
Vai, mimi sikuhukumu, ila kwa sasa hivi sifikirii kuanzisha mahusiano mapya. Nahitaji muda nijitafakari. Nashukuru kwa kuja kuniona. Nashukuru kwa kunijali pia. Naona tukiwa marafiki itafaa zaidi.
Mimi sihitaji urafiki. Ninachohitaji ni amani ya moyo wangu. Na hiyo amani ni mimi kuwa na wewe Malesa.
Na mimi amani yangu ni Tina Vai. Sidhani kama kuna mwanamke atakuja nimpende kama nilivyompenda Christina. Sidhani kama kuna mwanamke atakuja nimpende kama nilivyompenda Tina. Amenipa funzo kubwa sana kwenye maisha yangu, lakini sitoacha kumpenda.
Ulikuwa vizuri, ulikuwa smart, lakini tazama umeshapata majeraha kwa sababu yake. Kwani yeye ni nani haswa? Eh?
Vai, hii ni changamoto ya kawaida tu. Pia nimeichukulia kama ajali, kama ajali zinazotokea zingine.
Hashihoro, leo yuko mkono, kesho kichwa.
Na sijutii kwa sababu nilikuwa katika harakati za kupambania penzi langu.
Sina wivu, lakini nakushauri kaa mbali na yule mwanamke, atakuja kukusababishia matatizo makubwa zaidi ya haya. Kama wewe hujionee huruma, basi jaribu kutuonea hata sisi wengine huruma. Malesa, mimi naumia.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho, naye kapata chaguo.
Unakumbuka nilikwambia kuwa mficha maradhi kifo mumbua? Hiyo vipi na leo utaniambia kuwa ni mpita njia umfahamu? Nakuuliza kistaarabu kabisa. Ni mpita njia umfahamu?
Kevin, mimi simfahamu. Alafu yule tu ni kijana ambaye
Yaani bado unataka kuendelea kumdanganya? Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Wewe mimi ni mlugaluga kutoka kijijini eh? Mimi mtoto wa mjini, afu mjini kitambo. Najua michezo yote. Ndio maana nilikuuliza. Niambie ukweli, yule ni nani?
Kevin, mimi na hapa haki ya Mungu, Mungu wangu ananiona, Mungu wangu ushahidi. Yule kijana yule alinifuatia katika maisha yangu. Mimi simjui.
Alikuwa ni mpita njia, sasa hivi amekuwa anakufuatilia katika maisha yako, si ndio?
Ndio.
Eh. Unajua wewe bado una makando kando mengi sana wewe. Bado una vitu vingi eh? Eti. Kama bado una mambo mengi niambie. Nikuache kwanza ufanye mambo yako kwa sababu mimi mwenyewe na mambo yangu ya kufanya. Kila mtu afanye mambo yake, kila mtu akishamaliza mambo yake tukutane.
Ah, mpenzi wangu usinifanyie hivyo.
Usinishike wewe. Wewe vipi? Mbona unataka kunizoea vibaya?
Lakini mpenzi wangu mimi kama nilivyokuambia mimi kijana simjui. Kwa nini unataka kunielewa lakini? Eh?
Mimi Sitaki kufanya kitu kibaya kabla ya kufikiria. Sawa eh? Nimefikiria na nimejithibitishia kwamba yale yote niliokuwa nayahisi yapo, ni kweli yapo. Sasa wewe hauna njia nyingine ya kutoka katika hili zaidi ya kuongea ukweli tu. Sijui unanielewa? Yule kijana ni nani?
Mimi yule kijana simfahamu.
Jinsi nilivyompiga yeye, wewe itakuwa mara tatu yake. Nilishakwambia mimi sio mwanaume kuchezewa chezewa, unanielewa? Nitakuacha lakini sitokuacha salama. Nitakuacha lakini hivi ninavyokuambia, lakini sitokuacha salama.
Sio salama.
Natoka. Sawa. Nikirudi uwe na nini?
Majibu yaliyokamilika.
Uwe na nini?
Majibu yaliyokamilika.
Uwe na nini? Sema kwa sauti, uwe na nini?
Majibu yaliyokamilika.
Sawa.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana.
Unajua rafiki yangu Maresa, kuna kitu unakosea sana. Hivi kwa nini usiachane na huyo mwanamke?
Kunambi, Tina ni mwanamke ambaye nampenda sana. Afu isitoshe ni vitu vingi sana nishafanya naye, kumbukumbu bado zinanitesa, nashindwa nianzie wapi.
Nisikilize kwambie Maresa. Tina ndo mwanamke ambaye unampenda. Lakini Vai ndo mwanamke ambaye anakupenda. Vai hawezi akakuumiza. Tina tayari kashakutafutia matatizo. Angalia sasa. Bwana yake akakuta akakupiga, umegombana naye kwa ajili ya huyo Tina. Angekuwa anakupenda, sidhani kama angeweza kutafutia matatizo aliyokutafutia. Achana naye. Naelewa kama ulimsomesha, umefanya kila kitu kwa ajili yake. Lakini muache, maisha mengine yaende.
Kunambi, nawezea wapi kuweka moyo wangu kwa mwanamke ambaye sina hata hisia naye?
Nisikilize nikwambie Maresa. Natambua Tina ndo mwanamke ambaye unampenda. Lakini Tina hakupendi. Alafu sasa hivi ana maisha yake, yupo na mwanaume mwingine. Kwa nini unaforce moyo wako kupenda sehemu ambayo yani usiostahili? Ya nini hayo yote?
Kunambi,
Utazidi kuumia, achana habari za Kunambi, utazidi kuumia. Mimi kama rafiki yako, sawa, napenda sana furaha yako. Usipende kuchosha moyo wako. Maresa, acha. Acha rafiki yangu, acha. Kwani unapenda kuforce hivyo mapenzi? Mwanamke ashakutamkia zaidi ya mara 5, akupende akuhitaji, na kila kitu ulichofanya kwenye maisha yake ni sawa sana msaada. Kwa nini unaendelea kuforce rafiki yangu?
lakini mimi bado naamini atakuwa wa kwangu.
Wewe nisikilize sasa. Tutakosana sasa hivi. Tutakosana sasa hivi. Tuliza moyo wako. Alafu isikilize akili yako. Kitu gani inayotaka? Achana na masuala ya hisia. Kwa sababu kila muda unaumia. Hivi ashumu hicho kidonda alichokupa. Bado tena unataka kuendelea kuumia? Au unataka akutamkie maneno gani ili mradi ujue kwamba Tina hakupenda? Unatakiwa muda mwingine uwe mtu mzima. Fanya vitu kwa kufikiria. Acha maisha mengine yapite. Ndio Tina una malengo naye, ulifanya vitu vingi. Kuna muda mwingine mtu unaanzisha naye safari juu ya maisha. Sio kila unaanzisha naye safari lazima umalize naye. Kuna wengine wanaishia njiani. Tina ni yule mtu ambaye umeanzisha naye safari kaishia njiani. Achana naye bwana.
Lakini Kunambi, unavyoniambia kwamba niachane na Tina, na je vipi kama siku naye huyo Vai akaja kaniumiza kama Tina?
Sikia nikwambie rafiki yangu. Mtu ambaye anakupenda hawezi akakuumiza. Kwa sababu anajua ndo mwanaume ambaye unampa furaha.
Hata Tina aliniambia ananipenda. Ananipenda, tutakuwa wote kila siku. Lakini ndio yule pale kashabadilika. Na huyu naye Vai kaja kwa gia hiyo hiyo ya Tina. Nawezaje kumwamini saizi Vai ikiwa Tina ashaniumiza tayari?
Hauwezi kumkubalia kwa pesa kama unavyofikiria. Mpe nafasi. Mapenzi ni mazoea. Mapenzi ni ukaribu. Mpe nafasi, alafu utapima anakupenda au hakupendi. Tina kwako alikuja kwa ajili ya sababu tu, na ushatimiza sababu, kaamua kuondoka. Ila naamini Vai ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Tuliza akili. Sawa, usisikilize moyo wako. Mpe nafasi. Naamini atakujali na atakuheshimu pia. Acha kuchosha moyo wako bwana.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo, lakini nikishindwa sina budi nitamng'ang'ania tu Tina.
Achana na Tina.
Achana naye.
Sawa, nimekuelewa. Talifanyia kazi.
Hayo ndo maneno sasa.
Lakini ujue kaniumiza.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya.
Nisikilize Malesa. Tena unisikize kwa makini. Naomba uniache na maisha yangu. Naomba uniache na mahusiano yangu. Kwa nini mwanaume unakuwa king'ang'anizi? Unataka nini katika maisha yangu? Ni roho yangu au? Hivi ni kwa nini? Ina maana unataka kuniambia haujaona wanawake wengine zaidi yangu mimi? Ni marufuku. Ni marufuku Malesa, ni marufuku. Hii naongea kwa mara ya mwisho. Ni marufuku kukanyaga nyumbani kwangu. Nikikuona Malesa, nikikuona.
Tina, tusifike huko basi Tina. Kwa sababu wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Nimejitolea kwa kila kitu. Hebu mtazama basi hata kidogo. Hebu angalia, nimepigwa kwa ajili yako. Kwa nini wewe hata ujali? Labda niambie ni kitu gani ambacho nifanye ili niweze kuwa na wewe. Kwa nini unakuwa na roho ya kikatili hivyo Tina?
Kuwa na mimi Malesa kwanza utakuwa usahau. Mimi nina mahusiano yangu na ninayapenda na tunapendana. Wewe unakuja kuniharibia tu.
Ina maana kwa kila kitu nilichokifanya kwenye maisha yako wewe haukuwa na mimi?
Kwa kitu gani? Kunisomesha? Kama unaona hela ulizonisomesha unazihitaji, sema basi nikupe. Kwani ni shilingi ngapi?
Shida yangu sio pesa. Shida yangu sio pesa Tina. Shida yangu mimi ni kuwa na wewe kwa sababu nakupenda.
Mimi sikupendi. Sikupendi, sikutaki wala siwezi kuwa na wewe.
Tina, usiseme hivyo. Mimi na moyo wa nyama. Unaniumiza, nakupenda. Bado nakuhitaji Tina.
Nisikize Malesa. Sawa? Sitorudi tena kukuambia hiki ambacho nakuambia leo. Yule mwanaume ambaye unaniona naye ndio mwanaume wa maisha yangu. Ndio ndoto yangu ya kila siku. Lakini sio wewe kapuku. Nitakupeleka wapi wewe? Sawa? Najua ulinisomesha. Lakini ulinisomesha kwa mapenzi yako tu. Nilikutuma au ulitumwa? Sikia nikwambie Malesa. Kaa mbali na maisha yangu. Usije ukaniharibia mahusiano yangu kwa sababu nampenda sana Kelvin wangu.
Tina. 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 Basi kuwa hata na roho ya huruma basi. Mambo tuliyofanya nyuma kama umesahau basi naomba hata nikukumbushe hata kidogo Tina. Uliniambia kuwa unanipenda au utaniacha. Mimi ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Leo nini sasa unafanya? Ina maana umekuwa Delila kunikata Samsoni nywele zangu? Unataka niteketee kwa penzi lako? Nakupenda Tina mwanamke wangu.
We? Nani mwanamke wako? Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Tena ukome kunifuatilia. Wewe. Kevi, umejuaje kama nipo huku?
Wakati nakuuliza huyu ni nani, uliniambia ni mpita njia. Lakini baada ya kumkuta ndani kwetu ukasema ni mwizi. Sasa hivi utasema ni nani? Sasa hivi ni nani? Okay, maybe ni mwizi tena. Umemfuata nyumbani kwake ili akuibie kwa mara nyingine, si ndio? Sasa kati ya huyu bwana na wewe nani ni mwizi? Eti Tina, kati ya wewe na huyu kijana nani ni mwizi? Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakizungumza. Akili yangu siku ya kwanza tu ilikuwa na hofu juu ya ukaribu wako wewe na huyu bwana. Nikaanza kukufuatilia. Na hata leo ulivyotoka kuja hapa nilikuwa nakufuatilia na nimesikia yote uliyoyazungumza. Ndio maana nakuuliza, kati ya wewe na huyu bwana nani ni mwizi? Nimekusomesha, si ndio? Alikuwa akijali kila kitu kuhusu wewe, si ndio? Alijinyima kila kitu kwa sababu yako, si ndio?
Alifanya yote hayo akiamini ni kwa sababu umempa moyo wako na yeye amekupa moyo wake. Lakini kwa sababu umekipata ulichokitaka, umemwona ana maana tena, umeamua kumwacha. Tina, kati ya wewe na huyu bwana, nani ni mwizi? Nani mwizi? Una mdomo wa kuongea, unajua kitachofuata hapa. Nani mwizi? Nani mwizi?
Mimi.
Nani?
Mimi.
Oh, kumbe unafahamu kwamba wewe ndio mwizi, si ndio? Okay. Sasa mimi nawezaje kuishi na mwizi ndani kwangu? Ah, itotokea eti bwana, itotokea siku na mimi ataniibia. Eti Tina, itotokea siku na mimi utaniibia? Hautaniibia eh? Kwa sababu mimi ni nani?
Ni mtu ambaye nikupendaye.
Na yule alikuwa ni nani?
Yule tu alikuwa, ila sikuwahi kumpenda.
Mitaamini vipi kama mimi ndo mtu umpendaye? Kwa sababu hata huyu pia aliamini hivyo hivyo kwamba wewe ni mtu umpendaye na ndio maana akafanya yote kwa sababu yako. Mimi taamini vipi? Anyway, nisiwapotezee muda, sawa? Nisiwapotezee muda. Kama uliweza kumfanyia hayo uliyomfanyia yule bwana, naamini kabisa siku na mimi nikikosa pesa utanifanyia hayo hayo uliyomfanyia yule. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeyajua hayo mapema. Kuanzia leo mimi na wewe it's over. Na cha kukushauri tu, usije ukakanyaga kwenye anga zangu.
Okay.
Ni ushauri wa bure tunakupa Tina. Ni ushauri wa bure. Kwa maana kitakachokutokea familia na Watanzania wote watabakia wakishangaa.
Kevin.
Serikali kwa ujumla, polisi, wanajeshi, migambo watakuwa wakinitafuta mimi. Naomba usiingie kwenye himaya zangu. Yaani ukiniona barabarani pita mbali. Oho, wewe
Kevin, Kevin, naomba nisikize mpenzi wangu.
nitakuachia kesi humu ndani.
Kevin, tunaweza tukaongea mpenzi wangu.
Niguse kwa mara nyingine. Niguse. Shetani wa kike wewe. Ukiingia kwenye 18 zangu, mimi sijui. Sijui nakwambia. Mtabakia mkisimuliana uko wenu mzima. Pumbavu wewe.
Kevin, Kevin, Kevin.
Ni mapenzi msiombe wakumbe nyinyi yanauma mapenzi aka hayana jemedari mwanajeshi wala polisi yakiamua mapenzi yanakutoa machozi.
Mtu anategemea ndo hivi.
Tina, naomba unisikilize kwa makini. Kupitia wewe nimejifunza mengi sana. Nimejifunza ni kwa nini kwenye vitabu vya Mungu vinasema wanawake ishini nao kwa akili. Na nimejiona ni mjinga sana kwa sababu niliishi na wewe kwa hisia na sio kwa akili. Ujinga wangu umefika kikomo. Asante kwa darasa lako.
Babangu, naomba unisikilize.
Toka! Toka nje. Tina, toka nje.
Maria, naomba unisikilize.
Yo, mambo vipi?
Hatujamaliza, yani kazi ndo kwanza imeanza. Baki hapa hapa, hakikisha umesubscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na movie zetu zote zinazoingia hapa ChapChap Media.
Siku mbili?
Ndio kaka, siku mbili tu.
Haiwezekani ndugu yangu. Kwa sababu yani hapa naongea na wewe, bi mkubwa yuko njiani. Mambo kama hayo ulitakiwa kutoa taarifa mapema.
Lakini ndugu yangu, jaribu hata kunisaidia hata kwa siku moja walau. Maana mimi nimempanga hapa ndo nyumbani.
Sawa, lakini ungenitaarifu mapema ningejua cha kufanya. Sasa hapa nafanyaje? Bi mkubwa yuko njiani. Muda wote anaingia hapa nyumbani.
Sasa ndugu yangu, wewe unategemea mimi nafanyaje? Yule pale nishampanga, hapa ndo nyumbani. Nawezaje kumpeleka pale getoni kwangu? Geto lenyewe ndo unavyolijua mimi nalala chini ndugu yangu. Basi fanya, nisaidie basi hata kwa siku moja ndugu yangu please.
Haiwezekani ndugu yangu. Utanisamehe sana kwa sababu bi mkubwa akija akikuta uko hapa na mwanamke atajenga picha mbaya. Hakiwezekani iko kitu ndugu yangu. Sina chochote ambacho naweza kusaidia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Pole.
Lakini ndugu yangu, sawa, haina shida.
Shemeji.
Shemeji.
Karibu bana.
Asante.
Niliongea na ndugu yangu akaniambia kuna mgeni anakuja na mgeni wenyewe ndio nimeshakuona. Aliniambia ni lazima atakupitisha hapa nyumbani ili tuweze kufahamiana. Naitwa Twizi.
Naitwa Jasmine.
Karibu sana jisikie uko nyumbani.
Asante shemeji.
Kwa bahati nzuri sana leo nipo, alafu nitaingia jikoni mwenyewe nihakikishe wageni mnakuwa sawa. Kuwa comfortable hapa kwangu. Unaona? Changa changa kidogo.
Kaka, mimi naona tukukimbie. Wacha tuende mbele kwa mbele. Tukaangalie mambo mengine kwanza.
Mbona haraka hivyo?
Hapana, wacha kwanza nikuache kwa saizi.
Shemeji. Subiri basi napata.
Hamna, tutaenda kurekebisha huko. Kaka baadaye basi sasa. Nakupigia simu.
Haina noma ndugu yangu. Karibuni bana. Shemeji. Leo napika mwenyewe bana, karibu.
Ndugu yangu, mimi na kipengele hapa na sina mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia. Umemwona yule? Yule ni mamtu. Umeona? Lakini sasa mimi ananijua kidogo niko vizuri, anajua kwamba mimi maisha yangu kidogo mazuri. Afu kama unavyojua pale maskani mimi geto langu bovu. Mimi nilikuwa naomba walau siku moja tu geto lako pale niweze kupoa naye. Akiondoka mimi na yeye tutamalizana, yani tufanye kama kwangu, si unanielewa?
Unajua nini Malesa? Wewe ni mwanangu wa faida sana na sijawahi kukata hata siku hii, hata siku moja. Lakini haukunipa taarifa mapema kama una kipengele mwanangu. Unajua shida ni kwamba Zubeda yuko ndani unajua. Na akija huyo hapo ni siku mbili siku tatu hapo kutoka atoki.
Umeona mambo yako. Wewe mwanangu, sina kuomba unisaidie.
Kupanga kwenye simu mwanangu.
Lakini si unaweza ukamtoa. Fanya basi namna unisaidie ndugu yangu, mimi nitaaibika kaka.
Sema mwanangu, mtoto ni mkali. Yaani wewe mwanangu, kinachokufelisha maisha yako ya mitandao sana. Sio, umenielewa eh? Alafu hujajenga maisha mengine tofauti na ya mtandao. Cha kufanya kitu kimoja. Ngoja mimi nijaribu kuongea naye. Unaelewa? Kama ataelewa nitakupigia kwenye simu kwamba bana kashachomoka ili maduje naye. Sio, umenielewa? Nipe kama dakika 10 hivi ama 20. Sema wewe mzugishe zugishe nini alafu mashine.
Sawa mwanangu, basi hem nifanyie kazi basi. Mimi hapa nataka nimzugezuge nimtembeze tembeze hapa mtaani we. Najua mpaka nusu saa hivi utakuwa ushaeleweka.
Limeisha hilo babu.
Basi poa mwanangu.
Fresh mwanangu, swali.
Ndio shem lako. Tuondoke basi.
Na hapa sio kwako tena.
Hem twende basi.
Kwa hiyo unamaanisha tutembee tena, si ndio?
Hem twende bwana. Acha mambo mengi basi. Tuondoke.
Master Keys. Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo labda.
Maresa, nimechoka unavyonizurulisha, nadhani mimi napenda. Eh? Tangu asubuhi nimefika hapa mpaka sasa hivi unanizurulisha, nimechoka sasa. Unanipeleka kwenye majumba ya watu, haunipeleki nyumbani kwako. Sasa nimechoka. Niambie kama huna chumba nirudi nyumbani. Niambie.
Nitakupeleka lakini
Lakini nini? Kila muda unanizungusha tu unaniambia lakini lakini lakini. Sikuelewi. Eh? Au nirudi nyumbani? Niambie. Nimetoka kwetu Maresa. Nimekuja hapa kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Au unanifikia maisha? Eh? Niambie kama una chumba, sema tu. Niambie ukweli. Kwani mimi nitafanya nini? Mimi nakupenda.
sawa. Nitakupeleka nyumbani, lakini tukifika nyumbani naomba utulie.
Master Keys. Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo.
Karibu, hapa ndo kwangu. Naomba uingie ndani. Tutazungumza kila kitu ndani.
Hivi Maresa, wewe una akili kweli? Umenizungusha kote ndio unanileta hapa? Eh? Mazingira yenyewe machafu kiasi hiki. Nikiingia humo ndani si ndio kuna tema?
Mimi nakuomba uingie ndani, tutazungumzia ndani. Tafadhali basi, naomba uingie ndani.
Nimeondoka nyumbani kwetu ni pazuri. Naweza kuondoka. Sitobaki hapa.
Sasa unaondokaje? Yaani umekula ng'ombe mzima, unashindwa kumalizia mkia. Hem basi tafadhali nakuomba uingie ndani.
Hivi unaniona mimi nafanana haya mazingira hapa?
Ingia ndani basi. Nakuomba.
Master Keys. Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya.
Jasmine,
Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa.
haya ndo maisha yangu. Na sina ukweli mwingine wa kukuambia. Huu ndo uhalisia wa maisha yangu. Sina maisha mazuri kama unavyodhani. Pia naomba unisamehe sana kwa kukudanganya. Lakini ukweli hali yangu mimi sio nzuri.
Haya ndo maisha yangu, nalala chini, sina hata kitanda. Nilikwambia hivyo kwa sababu nakupenda sana, na niliamini kuwa nikikwambia hivyo nitakuwa na wewe kila siku, ndio maana nikakudanganya.
Maresa, haya ndo maisha yako.
Ndio, haya ndo maisha yangu halisi.
Na zile hela ulizokuwa unanitumia ulikuwa unatoa wapi? Unapiga picha nzuri kwenye majumba mazuri, unavaa nguo nzuri, uko kwenye magari, kwa ulikuwa unanidanganya.
Ukweli ni kwamba nilikuwa na azima tu kwa marafiki zangu, hata nguo, pesa nilizokuwa nakutumia, ili mradi wewe nikuridhishe. Jasmine, sina ukweli mwingine zaidi ya huo, na kama hutonipenda kwa sababu ya umaskini wangu ni sawa pia. Nilifanya yote kukuficha kwa sababu nakupenda sana, yaani nakupenda Jasmine. Mimi ni maskini sana, sina baba wala mama, na haya maisha unayoona ni maisha yangu mimi. Sikutamani ujue ukweli, lakini kwa sababu umelazimisha kufika ninapoishi, lakini sikutaka kabisa ujue kwa sababu nilikuwa mwoga wa kupoteza. Nakupenda, yaani nakupenda sana, na wewe ndio tumaini langu la mwisho lililobaki.
Najaribu kukuelewa Maresa, lakini hapa nitakaa siku mbili, kisha nitaondoka, nitarudi nyumbani.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah. Nipeni mbinu ya kuacha nisialilite.
Maresa, kuna mtu anagonga mlango.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo.
Vipi mzee?
Sasa salamu yako ndo inalipa umeme ndugu yangu.
Basi, nipe muda basi taongea masuala mengi.
Unajua wewe ndugu yangu, toka umeingia hapa usumbufu umekuwa mkubwa sana. Kila siku mwanangu ulipi umeme, yani kila temu inayokuja umeme wewe ulipi mwanangu, una matatizo gani?
Sikia nikwambie. Wewe nenda saizi. Kuna mchongo na usikilizia, nitatoa hela ya mwezi uliopita na mwezi huu.
Lakini sasa usiongee kwa nguvu hivyo ndugu yangu, unaniharibia na mgeni. Mbona kwa hivyo babu?
Mwezi gani unaozungumzia wewe? Mwezi gani? Mwezi gani? Yaani kila siku tunalipa umeme, wewe upo tu mwanangu, umekaa hapa afu unaniambia michongo gani ambayo unasikilizia?
Malesa.
Naam.
Shida nini?
Kuna mtu amekuja kudai hela ya umeme na miezi miwili sijalipa,
Anakudai shilingi ngapi?
anadai 10,000.
Master Keys. Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa
Ndete, hayo ndo maswala bwana, sio unanengeneka tu hapa na kuonaona afu ulipi umeme. Vipi ndugu yangu?
Kwa hiyo wewe haya maisha umeyachagua.
Mpenzi wangu, naomba nipumzike, maana kichwa changu hakipo sawa kabisa.
Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie habari kwa wazazi, nimempata mwenzangu wakujue. Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kama zawadi tu. Subira.
Malesa. Malesa. Malesa.
Kwani shida nini Jasmine? Si nimekwambia najisikia vibaya.
Mimi njaa inaniuma.
Unataka kula nini?
Njaa inaniuma.
Sawa. Ngoja basi niende nikaangalia namna basi.
Umwache nani? Hapa tunaondoka wote, habaki mtu.
Sawa. Sasa ndugu yangu, mimi na shida kidogo hapa. Nilikuwa na shida unikopeshe unga kidogo. Alafu jioni nitakupitishia, maana kidogo mazingira yangu kwa saizi hayajakaa sawa.
Unga kiasi gani?
Nusu.
Wewe kaka.
Na.
Wewe unga nusu shilingi ngapi?
Unga nusu 700.
Malesa. Hivi hauna hata hela mfukoni?
Master Keys. Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah.
Kilinawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah.
Jasmini, mbona mimi nakula wewe hauli?
Maresa, mimi sijazoea kula chakula kama hiki. Mboga zimekaa kiasala asala. Mimi sitaki.
Naomba ule, ni kitamu. Hebu onja.
Ah, ah, ah.
Master Keys.
Kula basi. Kula basi. Sikiko poa? Mimi najua kupika eh. Wewe subiri, ulikuwa unaona kila siku nitakuwa nakupikia.
Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie. Habari kwa wazazi, nimempata mwenzangu wakujue. Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kazawadi tu. Subira nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Sipandi kuti kavu, nimeupanda mgomba. Nalinda penzi langu, kivyo vyote nitapambana.
Kwa mwanangu, unataka kuniambia ule mkabaki geto, si ndio hivyo?
Ndio kaka, japokuwa kwa mbinde sana. Yaani ilikuwa ni kama vita.
Mimi nikajiuliza unapataje ujasiri wa kupeleka pale geto? Kwanza ile geto mwanangu sio zuri. Wachafu kinoma.
Oya.
Yaani siku unanipiga unaniambia sijui mazingira sijui, yaani siku unaniambia mazingira kwamba unataka ukachili naye kwangu, afu mazingira yenyewe kawa jao. Nilikuwa nakuonea huruma kinoma. Afu mama mtu akutoka sasa. Ndio maana sikucheki kwenye simu.
Ndio, lakini alinifokea sana. Nikajaribu kumuelewesha, akanielewa. Lakini kaka, kuna jambo moja ambalo silipendi sana. Yule demu ananiokoa sana. Yaani kila sehemu ambako panahitaji hela yeye anaingia mfukoni anatoa. Sasa ile kitu mimi inaniumiza sana. Mimi shida yangu kubwa bwana, mimi nilikuja leo niazime walau hata 20,000 ili nibaki nayo hata mfukoni, ili siku ikitokea jambo lolote niweze kutoa nilipe.
Yaani katika kitu mwanangu Malesa ambacho unazingua ni hicho. Bro, wewe mwenyewe unaelewa si pigo zetu ziko hivyo. Watoto wa kishua wote mwanangu si wanatuonga. Yaani leo hii tujifanye wewe ndio lijali sana utoe hela mfukoni kwa ajili ya kumu. Wewe bro anakulipia na kupenda mwanangu, acha miyeyusho babu. Hivi mimi nipate zari kama hilo mwanangu, demo ananilipia mwanangu ndani kila siku niko nakula vizuri. Hem tulia babu, mimi 20,000 mimi sina. Yule mtoto hela anayo. Unataka ufokoke wakati ana hela?
Lakini kaka, sio staarabu. Mgeni anakuja nyumbani, alafu yeye ndo anaanza kukuhudumia wewe. Kweli kaka?
Ah, mwanangu.
Mimi mwezi huu nimekaa vibaya, lakini na imani hapo mbeleni patakaa fresh kama nyuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu niazime walau 20,000 au nusu yake.
Oa, huo usharukano utakuponza. Mimi nakwambia ukweli. Huo ukani huo utakuponza. Sikia nikwambia kitu mwanangu. Mimi mwanao hapa mimi sina kitu. Yaani ukweli hapa chalo. Kutokana na mazingira yangu hapa yako fresh. Nimetoka kulipa bili ya maji mwanangu muda si mrefu. Unajua mazingira yetu Tabata huko.
Basi sawa mwanangu. Ngoja nikajaribu kupambana huko mbele. Nione mambo yanaendaje. Lakini sasa usisahau mawasiliano mwanangu, unakaa kimya sana.
Sio tutaongea.
Afu wewe ndo ndugu yangu juu hapa.
Baridi mwanangu. Oh, mtoto chembamba kama atausindegela hivi. Ndio akitembea mashamshavu, kwa vizuri.
Jasmine. Jasmine.
Malesa alikuwa ameenda wapi?
Nilitoka kidogo. Nilienda kuangalia namna. Nilijua nitapata chochote cha kufanya huko.
Nimeogopa nikajua umenikimbia, umeniachia jumba lote hili.
Siwezi kukuacha peke yako. Nitaondoka lakini sitochelewa. Nitarudi kwa wakati. Nakupenda sana Jasmine.
Basi wewe unaniaga.
Sawa, pole sana. Maana nimekuamsha usingizini. Naomba upumzike.
Basi sawa, ngoja nilale.
Ah, ah, ah.
Master Keys.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa.
Maresa, hivi ni kweli unashindwa kununua hata feni? Tazama nilivyoloa jasho. Dakika ngapi nimeingia humo ndani? Humo ndani kama jehanamu.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Nitanunua feni muda ukifika.
Sijazoea maisha Maresa. Kwetu kuna AC. Cheki nilivyo mweupe. Sasa nitakuwa mwekundu.
Naelewa. Si unajua maisha yangu nimekueleza hapo awali. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitanunua. Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie wewe. Habari kwa wazazi, nimepata mwenzangu wakujue. Sipandi kutikavu, nimeupanda mgomba. Nalinda penzi langu, kivyo vyote tapambana. Subira, nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Mwenzenu na enjoy kwara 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 kwara, ananipenda.
Hicho ndo kitu ambacho kilichofanya nikae hapa Maresa. Kiukweli wewe ndo mwanaume unayejua kukaa Maresa. Nafurahi kukaa hapa Maresa. Sitamani kuacha hata kidogo. Tafadhali, huu upendo unaonionyesha naomba usije ukaisha. Nakupenda sana Maresa.
Jasmini, wewe ni ua langu la uwaridi ambalo lipo katikati ya shamba langu. Nalipalilia na nalimwagilia. Nakupenda sana Jasmini. Tunaingia ndani ama?
Hapana kwa kweli. Na hilo joto ndani, mimi nakaa hapa.
Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie. Habari kwa wazazi, nimempata mwenzangu akujue. Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kama zawadi tu. Subira, nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Sipandi kuti kavu, nimeupanda mgomba. Nalinda penzi langu, kivyo vyote nitapambana. Mwenzenu na enjoy, kwara kwara, na enjoy, kwara kwara, mwenzenu na enjoy, kwara kwara, ananipenda. Mwenzenu na enjoy, kwara kwara, na enjoy.
Jasmine, kwa wakati huu nina imani moyo wangu una nafasi kubwa sana kukufikiria. Namaanisha kwa wakati huu ambao umekaa na mimi hapa, nimezidi kukufanya baba na wewe ndo mama. Jasmine, moyo wangu unakupenda sana na umefanya moyo wangu uwe na furaha kila wakati.
Ila naomba unisamehe sana kwa kukuongopea. Umeona maisha yangu, si ndio hivyo?
Nimeona Maresa, ila kwa muda huu siwezi kufikiria mambo kama hayo. Kwa muda niliokaa nawe Maresa, nilidhani watu design yako labda ni wauni, lakini wapo tofauti. Usijali kwa yote, mimi nimefurahi kukaa karibu na wewe.
Jasmine, mimi nimeenjoy sana kwa upande wangu. Je, kwa upande wako kuna kitu chochote ambacho nafikiria kuniambia?
Kipo Maresa, mimi nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie, habari kwa wazazi, nimempata mwenzangu wakujue. Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kazawadi tu. Subira nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Sipandi kutikavu, nimeupanda
Kwa dada Jasmine, ndio mama kuja kukaa huku Swahilini sio? Okay fine. Huyu mwanaume wako yuko wapi?
Bwanangu nimemwacha nyumbani. Hapa nimekuja mara moja tu, sikutaka ajue kama upo.
Nilikuwa natamani sana kumuona. Japo kwa mara moja. Sawa dada. Mimi nimekuja kukupa taarifa. Baba anarudi. Alafu unatakiwa uende chuo.
Basi sawa. Na siku mbili tu za kukaa hapa. Naomba umdanganye baba niko mahali fulani, afu nitarudi nyumbani.
Siku mbili. Kwa unataka kunipa kesi, ndio? Hivi mwanaume wako anakupa nini mpaka unaamua kunipa hiyo kesi mimi nikamdanganye baba?
Mdogo wangu, mi dada yako, kumbuka. Eh? Mangapi mimi nakufichia?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hicho ambacho nakihitaji. That's why tambua baba anarudi kesho.
Nijeleze vipi najue kama mimi nampenda, nijeleze vipi najue kama mimi namwaza. Mwenzangu akishua naogopa tanikata, omkwetu anajua ni ugali mboga dagaa. Mimchafa kitaa mtoko wangu wa kwazima, moyo hofu imetanda mapenzi yananichanganya. Uo uo uo, mwambieni namwaza, nashindwa hata kusema. Mwambieni namwaza, nashindwa hata kulala. Mwambieni namwaza, uo uo uo, mwambieni nampenda. Yo yo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Maresa. Nipende kuwashukuru kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa movie hii. Mwisho ndo mwanzo wa movie zingine. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha kwenye channel hii. Msisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili muwe wa kwanza kutazama movie zetu. Asanteni sana.
Ingekuwa zamani ningeandika barua nikutumie, habari kwa wazazi, nimempata mwenzangu wakujue. Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kazawadi tu. Subira nilisubiri kumpata mwenye mapenzi ya kweli. Sipandi kutikavu, nimeupanda mgomba, nalinda penzi langu kivyo vyote nitapambana. Mwenzenu na enjoy, kwara kwara, na enjoy, kwara kwara, mwenzenu na enjoy, kwara kwara, ananipenda mwenzenu na enjoy, kwara kwara, Sana